Kuna picha moja bovu sana ulipost upo kwenye private jet South Africa. Na ile picha ikasambaa sana kwenye social media, watu wakasema kwa sababu mko South Africa pia kuna private jet inakuja. Na wengine pia wakaenda mbali zaidi wakasema kuna helicopter pia inakuja.
Private jet obviously inabidi ina ulazima wa kununuliwa.
Oh.
Sio kwa sababu kama sasa hivi nimekwambia tumepata tabu hapa ya kuondoka Diamond kuondoka kwa South Africa, inabidi tulipe dola 35,000, anaondoka na inabidi awahi South Africa.
Kwenda South Africa.
Umeelewa vizuri? So in that case, na unapoileta ndege sio tu kwa Diamond aitumie. At the end of the day lazima uitumie kibiashara, ambayo kuna makampuni kibao hapa yanataka kutumia private jet. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unavyoileta utatumia wewe kwa nafasi zako, lakini mimi sasa hivi natufanya kutengeneza structure na makampuni mengine ambayo yanaweza kuja kukodisha baadaye. Kwa hiyo sisi tuna structure, ndege yetu tunaileta hii. Kwa hiyo Air Wasafi iko hapa. Ukihitaji utabuki tu, lakini lazima kuna, unajua kwenye ndege sio kama gari. Ndege inapaa angani mjomba. Lazima ucheze na aviation na ujue kabisa maintenance ya ndege na kila kitu ambacho gharama zake zinaendaje na kila kitu. Lakini mpaka sasa hivi iko katika almost done. So ndege ipo inakuja 80% almost done.
Almost done. Asilimia ngapi almost done?
Helicopter.
80%.
80%.
The Switch.
And imenunuliwa hapa hapa Bongo, ikabidi baadaye ionekane imeagizwa tena Cadillac nyingine nyeusi, alafu ikaja ikapostiwa kilomita zake ni 36 tu.
Ndio.
Mchongo unadaiwa ni kwamba ilibidi wewe ndio uifate, nadhani si Dubai something like that, lakini pia ikabidi wewe ndio ushughulikie gari tena nyingine mpya Diamond Platnumz ya blue Rolls Royce. Lakini katika ile Cadillac nyeusi maneno yalikuwa ni mengi pale ambapo kwanza ilionekana ni second hand, na moja kati ya kitu ambacho kilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa dada Mange Kimambi akudai kwamba ile ni gari ya usafiri tu kwa nchi kama za Marekani and stuff like that. Star anaendaje kununua gari kama ile? Wakati tunakutana na yale maneno ndio yalisababisha kwenda kununua tena Cadillac nyingine ya pili nyeusi.
Actually ilinunuliwa ya kwanza ile. Diamond alikuwa anataka Cadillac mbili na Rolls Royce moja.
Okay.
So actually iliyonunuliwa ile ya kwanza iliyofika ndio ilinunuliwa ya kwanza.
Yeah.
Wakati huo natafuta Cadillac ndo nikaambiwa na nyingine ipo hapa hapa Dar. Mara mfanya biashara akaniambia bwana ipo, tukasema yetu tuiangalie. Tukaona interior yake nzuri na nini na nini, tukasema sawa hata ichukue na hiyo.
Okay.
Umeona? So in that matter sio kama ilinunuliwa ile ya kwanza alafu baadaye tukasema a tukaja kununua hii, hapana. Target ilikuwa kununua tena, sio ilikuwa Rolls Royce mbili.
Okay.
Rolls Royce moja na Cadillac mbili na mapikipiki. Kiufupi alikuwa anataka msafara. Msanii wangu.
Oh.
Umeelewa vizuri? Alikuwa anataka kutengeneza msafara wake kwa shughuli zake. Kwa hiyo kanipode. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijamaliza pikipiki mbili.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hapo nisha deliver gari Cadillac mbili. Kwa hiyo nilimwambia ile Cadillac moja ipo tayari Tanzania kama unahitaji. Akasema anaiona. Hata mlikuwa mashahidi nililetaga hapa siku moja.
Tuliona hapa chini, yes.
Yeah, ile pale ilikuwa bado haikununuliwa.
Okay.
Kwa hiyo and that's matter, ile ndio ilikuwa ya kwanza iliyonunuliwa ambayo imenunuliwa Dubai. So then nikaondoka mimi kwenda, tulikuwa tunatafuta Rolls Royce kwanza wapi UK. Kwa sababu UK ni right hand ambazo na nini.
Oh yeah.
So actually kila tukiangalia UK tunazoona nyingi sana ziko basic ambazo hazina rangi kali au sijui interior ndani kali na kila kitu. Na mostly unakuta wamesha 2021 unaikuta, lakini sasa Diamond tunapata hadi 2019 kwa sababu zile zimeanza kutoka 2019. Cullinan zimeanza kutoka 2019. So hii ni version ya tatu kutoka zianze kutoka. So kilichotokea ni kuwa mimi nikaenda Dubai. Nikasema kwa, nikamwambia lakini Dubai kuna left hand, umeona? Akaambia bwana, kwa mimi left hand ndo nini? Ai, gari haitembei. Wewe niangalizie gari ambayo mimi nitakuja nitaridhika nayo, nikitoa hela yangu basi ionekane nimeridhika nayo. Nikamwambia basi sawa.
Oh yeah.
Nadhani mliona kuna clip nilitembea, kuna zilikuwa na Cullinan kama 15 hivi zilipanda.
Yes. Yeah. Ulipost, yeah.
Yeah. So actually ndio nilikuwa natafuta pale Dubai, nilikaa wiki mbili. Baada ya hapo nikapata, nikamtumia yeah, nikamtumia moja kabisa black ambayo mimi ndio nilipenda, lakini hakuitaka ya rangi ya black, ambayo ni two seat kwa nyuma, ina like a champagne glasses, ina kafriji na nini, umeona.
Okay.
Akasema mimi sitaki, nataka hiyo rangi ya blue, umeona. Lakini nadhani nimepost ile picha, kuna post picha nimepost nilikuwa showroom pale. So that was, yeah.
Na zile gari.
So that was it was in Dubai. Kwa hiyo alipenda interior, hakutaka, hakuwa na wasiwasi sijui left hand au sijui ni nini, akaspend.
Oh yeah.
So Mimi nashangaa mtu akwambie fake. Jamani, gari zimekuwa simu.
Watu wanasema ni fake yeah.
Watu wanasema ni fake bwana, mzigo sio wenyewe ule.
Unajua unashindwa kuelewa. Diamond anadili na brand kubwa duniani.
Mm.
Hakuna, na sio kama watu hawaangalii.
Mm.
Mra hivi wewe Rolls Royce kuachie kabisa utoe Rolls Royce fake.
Mm.
Hiyo Rolls Royce fake inatengenezwaje kwanza? Hebu nisaidie mimi hapo tu. Unajua watu wanataka kujitiaga ile upotofu, yani kujitia ujinga usiokuwa nao.
Mm.
Mra, hebu angalia wametafuta hapo hapo kuna Bill of Lading wameipost. Na ile Bill of Lading imeandikwa kabisa. Rolls Royce 2021 Cullinan Black Badge. Umeelewa vizuri?
Hamkurelease nyeyo.
Si tu hizi wapi? Mbona ya kwanza walitafuta wao? Wakasema oh, sijui hii gari sio ya kwake, ni ya Wasafi Limited, ni ya sijui na Joe, sijui wanashindwa kuelewa. Kuna kampuni inaitwa Wasafi Media ambayo ndio inadili na hizi hapa media.
Mm.
Ina na TV na radio.
Yeah.
Alafu kuna Wasafi Limited ambayo inadili na music business.
Lebo.
Hebu tuweke sawa, tuwekeane sawa hapa.
Mm.
Mna, kuna kampuni ziko mbili. Kuna Wasafi Media. Sasa unajitia unaenda kutafuta TRA huko. Unatafuta Bill of Lading sijui iko shipping line. Unatafuta sijui nini. Hivi unashindwa kwenda BRELA kutafuta kujua kuna kampuni ngapi za Wasafi?
Oh yeah.
Kwa nini unajitia ujinga ambao usiokuwa nao? Basi hata kama unataka basi tuombe tutakupa. Kwani sisi wachoyo?
Watu walikuwa na maswali pale ambapo huko Dubai ile gari inaonekana tu imefika Bongo, alafu imefika Bongo wengine wanasema container ni container local pia la hapa hapa.
Mm.
Haikuweza kuonyeshwa ilitoka huko Dubai mpaka imefika na mpaka inaingia, lakini inaonekana gari tayari ishafika Mbezi, inashushwa and stuff like that.
Sasa mimi nakutumia hizi picha wewe ziposti wewe. Sawa, maana tuachane na hilo swala.
Mhm. Mm.
Toka inapakizwa Dubai inapaki kila kitu.
Bora.
Aya, hii wewe utadili nazo wewe mwenyewe, mimi sitaki kabisa.
Make maneno yamekuwa mengi, oh,
Oh
Sasa
mara anasema
yeah.
mimi nabishana na kitu ambacho nakijua sasa sio.
mara used sijui akazuma hadi matairi pale wakasema
Babu
Yeah, matairi yeah.
ni 0 kilomita.
tairi imeingia vumbi wakati inashushwa.
Mm.
Oh yeah.
Sasa hivi unafahamu kwa nini unataka tairi ile la kashata kama la trekta? Jamani.
Make ndio watu wanadai hivyo kwamba ni used sijui kuna mtu anaitwa Antonio sijui mzungu anaitwa Antonio sijui.
Si ndio nakwambia wameshakosa, wanasema hivi, Antonio nani? Wamtoe Antonio wanamjua wao.
Oh yeah, wakati unatuma hizo
Eh bwana, gari hapa. Hebu angalia iko kwenye trailer, hiyo namba ya gari ya wapi? Hilo trailer la wapi? Wakati inapakishwa inapelekwa kwenye.
Labda Amani Madebe pia naye ahusike.
hii Dubai. Oh yeah.
Amani Madebe pia nakuomba uzoom sababu
Anaweza akazoom hapa.
Oh yeah.
ya live kupitia Wasafi Media pamoja na Wasafi TV.
Hiyo imewekwa wapi?
Amani hapo amezoom hapo, au sio?
Hapo imepakiwa kwenye trailer ndio inapelekwa.
Ngoja nikuongezee mwanga hapa.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Sasa
Mwanga na upataje tena hapa?
Jamani macho matatu hayo.
Hapo sasa.
Hapo nadhani ameipata. Watazikuta pia kwenye Wasafi Media, right?
Sio kwa sababu at the end of the day
Oh yeah.
Yeah.
sio kila kitu unajua unazungumza oh sijui hivi na hivi, hapa gari ndio inapakizwa kwenye container.
Mm.
Oh yeah.
Hiyo hapo.
Okay. Oh yeah. Nadhani Madebe ana zoom hapa.
Achana ile video yao hiyo wanakuwa nini na nini waji waipost.
Ehe.
Hiyo gari inapakiwa hapo Dubai.
Hapa ni DXB hapa.
Mhm.
Yeah.
Bado nataka picha zingine zipo nyingi, sema waseme tu nyingine.
Madebe ametisha, Madebe ametisha, Madebe ametisha.
Ameshasema sio wachoyo. Mkitaka ombeni
Umeelewa vizuri?
Hizo picha zipo.
mtapewa.
Sio mnaenda huko mbali, ombeni vitu mpewe.
Hapa Dubai ndio container limeshafungwa hilo hapo. Picha hiyo hapo ya container.
Haya twende Amani Madebe.
Oh yeah. Amani kazi yake ni kuzoom tu leo. Lakini pia kwenye Wasafi Media utazikuta hizi picha.
Umeshaelewa vizuri? So at the end of the day sasa huwezi kubishana na mtu. Ndio maana nimesema narudi pale pale.
Mm.
Ili mradi mtu naye aonekane kaongea.
Yeah.
Mm.
Umeshaelewa vizuri?
Mm.
Mwache aongee na sisi kwa ajili ya mazungumzo kama haya sisi anatusaidia sana. Umeona? Kwa hiyo wache.
Unahitaji. Debate iliyokuwepo pia ni kuhusiana na gharama ile gari. Post ambayo ilienda kwenye social media ilikuwa inasema ile gari ni bilioni 2 na milioni 181 pamoja na 475,114. Na watu walikuwa wanaenda wanaiangalia bei yake, wengine wakidai ni dola 380,000, wengine pia wakisema ni dola 650,000. Exactly hii bei mpaka limefika hapa gari ni shilingi ngapi? Kwa sababu wewe ndio ulienda mpaka kule Dubai na kuinunua.
Mimi nadhani narudia tena. Wacha wao kwa sababu kuna unajua hivi vitu vingine watu wanatoka wanatoa picha kwenye TRA, sio wanatoa wapi na wapi.
Mm.
Mimi nadhani ndo gari ya kwanza Tanzania sasa hivi yalipiwa kodi kubwa kuliko gari yoyote.
Oh yeah.
Nazungumza tena. Gari ya kwanza Tanzania ya saluni, gari ya saluni ambayo imelipiwa kodi kubwa kuliko gari yote. Sasa kabishana na TRA afu mimi nawasubiri.
Asante.
Tuendelee kingine.
Hicho ambacho
So kwenye dola 380,000 na dola 600,000.
Anasema hivi wao wataenda kupata value kule kule TRA.
Yeah.
Mm.
Na wengine wana washikaji sio TRA sio wafanye.
Mm.
Ila wakiomba mtawapa details.
Wakiomba so ni mimi kwa ajili ya nini?
Watazikuta kule.
Kule sisipo si wanapata kule bia. Kwani wao hawazijui? Washazipata, wanaogopa kuziweka mitandaoni tu.
Lakini
Kuzipata washazipata. Kwa hiyo sasa wanaogopa sasa, kwa nini sasa? Kwa sababu sisi tunatafuta iwe bei chini, kwa nini iko bei juu? Kwa hiyo hapo tunachoangalia.